Kweli waandaaji wa mashindano haya. Nyuki Marathon ni mashindano ya kwanza duniani, yaani tumefanya kwa mara ya kwanza, hapajawahi kutokea marathon ambayo imetajwa kwa brand kwa kutumia nyuki, rasilimali nyuki. Kwa hiyo ni mashindano ya kwanza duniani, ni muhimu sana kwetu. Mashindano haya ni muhimu kwa afya zetu wenyewe, ni muhimu kwa ajili ya ukuaji wa sekta ya nyuki nchini na duniani, lakini ni muhimu kwa ajili ya mahusiano mema ya nchi yetu kimataifa, kwa sababu imeleta watu wa mataifa mbalimbali kuja kushiriki maonyesho haya. Lakini kwa kuwa pia tunajiandaa kama sehemu ya kufikia Kongresi ya 50 ambayo itafanyika hapa Tanzania ya Apimondia mwaka 27, imekuwa ni sehemu nzuri sana ya kutuma ujumbe kwamba tuko tayari. Kwa hiyo kukimbia kwetu leo sio tu kwa sababu ya afya zetu au kupasha miili moto au kushiriki jambo hili kwa maana tu ya mapenzi yetu, lakini ni sehemu ya kutuma ujumbe duniani kwamba Tanzania iko tayari, wana Arusha wako tayari. Nimeona meya tuko naye hapa akiwakilisha kabisa ujumbe alioutuma mwanzoni kabisa kusema kwamba Tanzania iko tayari na Arusha iko tayari kuwa mwenyeji wa Kongresi ya 50. Kwa hiyo mmefanya jambo kubwa sana, niwapongeze wote, na mimi nimeshiriki kwa kweli mpaka nimemaliza kilomita hizi 5. Kwa hiyo namshukuru sana President wa Commission ya Africa, Dr. David Mukomana, amekutoka kote alikotoka Afrika Kusini kuja kushiriki na sisi hapa, na wageni wote kutoka Zimbabwe na nchi nyingine ambao tuko nao hapa. Ni jambo zuri. Mwenyewe amesema vizuri kabisa kwamba ni tumeweka alama. Yeye katika muda wote ambao ametumikia Apimondia duniani na Afrika hajawahi kuona jambo kama hili likitekelezwa. Kwa hiyo Tanzania tumeweka alama na tuko tayari, na atachukua ujumbe huu kufikisha kwenye sekretariat ya Apimondia kuwapa ujumbe kwamba Tanzania ni nchi ambayo ukuaji wa sekta ya nyuki ni sekta ambayo tunaipenda na tunaikuza na ni muhimu sana kwa uchumi wetu na uhifadhi wa mazingira na uhifadhi wa maliasili zetu. Na amesema kabisa kwamba yuko tayari sasa kuendelea kushirikiana na sisi kuikuza zaidi sekta hii, lakini kuhakikisha kwamba michezo huu unakuwa sasa ni wa kimataifa na huo unafanyika kila mwaka, na yeye mwenyewe atahamasisha dunia nzima ishiriki. Kwa hiyo tuendelee kuipa nguvu sekretarieti iliyoandaa mashindano haya. Waandishi wa habari tunawashukuru kwa kutufikishia ujumbe huu kwa wakati na kwa ueledi mkubwa sana.
Kuja Arusha mwaka 2027, dunia inakuja Tanzania katika mkutano wa taasisi ya wafugaji wa nyuki duniani almaarufu Apimondia. Sasa Arusha tunaenda kuweka historia kwa sababu ni kwa mara ya kwanza mkutano huu ukifanyika katika ardhi ya Tanzania, lakini kwa mara ya kwanza ukifanyika. Lakini ya mwaka huu naona imekuwa kubwa sana kwa sababu imehudhuriwa na Rais wa Apimondia kanda ya Afrika Bwana David Mukomana, na hii ni katika kuhakikisha dunia, kuwaeleza dunia kwamba tuko na utayari mkubwa sana wa kuleta mkutano huu katika mji wa Arusha. Na mimi ninaamini kwa sababu ni mkutano wa 50, ni Golden Jubilee, ninaamini utakuwa ni mkutano mkubwa ambako mataifa mengi yatashiriki. Kwa hiyo Arusha tunaenda kuweka pia rekodi. Tuna utamaduni wa kuweka rekodi siku hizi. Kama majuzi mliona tuliingia kwenye Guinness Book of Records. So hii kwanza tunataka kuonyesha dunia na waandaaji wa mkutano huu wa Apimondia kwamba sisi tuko tayari. Lakini jambo la pili ni kuwahamasisha wananchi. Ufugaji wa nyuki ni kazi rahisi sana kuliko kufuga ng'ombe, kufuga mbuzi, kufuga kondoo au kuku, kwa sababu nyuki unahitaji tu kuwa na mizinga, unaweka kwenye mti, imeisha. Na sisi jiji la Arusha tuna mkakati wa kutengeneza mizinga milioni 2, na hii tumeongea na profesa, tumeshaanza kutengeneza hiyo mizinga, na leo ninaamini kwamba tutagawa baadhi ya mizinga katika mashindano hayo. Lengo ni kuhamasisha vijana, akina mama, kuhakikisha wanajikita kwenye sekta ya ufugaji wa nyuki ili Tanzania iwe nchi ya kwanza kuzalisha mazao ya nyuki katika ukanda wa Afrika na duniani kwa ujumla. Lakini pili, Arusha iwe ni kinara wa zoezi hili.